Promover TV, a home of testimonies.
Ngoja nikwambie, kuna mbinu 21 tulikuwa tunazitumia kuharibu tumaini la Mungu ndani ya Mkristo na kumfanya aachane na Mungu awe mpagani. Mbinu 20 na ngapi? Ambazo hizo ni bandika. Ukishinda hii tunaleta hii. Ukishinda hii tunaleta hii. Ukishinda hii tunaleta hii. Ndio maana unaweza ukasema tangu mimi niokoke ni mateso tu. Sio mateso tu. Vita zinazidiana. Unavyoendelea kumsogelea Mungu, bandika bandua na yenyewe inaendelea. Sasa sheria yetu ni kwamba never missing. Tukiona mbinu zote 21 zimeferi, tunachofanya tunaandika barua ya rufaa inayoitwa hati ya mashitaka. Ile barua tunaituma kuzimu, chini ya majemedari, mabrigedia meja jenerali wa majeshi ya kishetani, ili yaje ya kusurubishe hiyo vita iwe imani kwa imani, Mungu kwa Mungu, malaika kwa malaika, mtu kwa mtu. Hao majemedari ndo wao mnawasoma kwenye Biblia namba 666. Hao ndio mnasema alama ya mnyama. Sio mnyama tu, ni majoka sita ambayo yanakaa kwenye madhabahu ya kuzimu inayoitwa Burian Head Dragon Olufani Kamoria. Hawa ndio mwisho wa vita ya mtu wenye hatima ya almaut. Wa kwanza anaitwa Lucifer Gerofokale. Huyu ni wakala mamlaka ya vikao na agenda za uharibifu. Wa pili anaitwa Satanajia. Huyu anapokea ibada na maombi ya kichawi na kukoreza moto wa uharibifu kwenye maisha yako. Watatu anaitwa Freuleti. Huyu anafungua mlango wa uchafu na uharibifu kwenye maisha. Hata ukisema nimeshinda, yeye anakusonga kwa uharibifu, kukatisha tamaa. Wanne anaitwa Sarigatanasi. Huyu anakupiga radi tatu. Radi ya kwanza ya kuondoa imani na tumaini. Radi ya pili ya kuondoa msaada wa watu wa karibu. Radi ya tatu ni radi ya mauti. Huyu ndiye anaitwa Sarigatanasi. Wanne anaitwa Arigari Arepti. Huyu anahusika na kukuunganisha na maagano ya kishetani bila hata wewe kutarajia, ili uendelee kubaki kusema unafanya kazi ya Mungu, kumbe unafanya na kazi ya nani? Ya shetani. Huyu watano anaitwa Nebirosi. Huyu kazi yake sasa anatengeneza hasara na umasikini, kukataliwa kwenye maisha yako. Lakini huyu wa sita na wa mwisho, nimesema watano, Lucifer Gelofokale, Satanajia, Aligale Alepti, Sarigatanasi. Huyu wa sita anaitwa Freuleti. Huyu sasa ndiye anakuunganisha na uchafu wote wa kishetani na kafara. Anaharibu maisha na kuhakikisha hauna tumaini tena la kimungu. Sasa hawa wanapoombwa kwa ile barua, vita inahama kutoka kwenye mbinu 21, inaanza ubarozi. Ubarozi wa kichawi uko hivi: wewe kwenye mtaa unaokaa, si kwenye ubarozi wa nyumba kumi, pale pale kwenye nyumba kumi kuna mchawi barozi wa nyumba kumi, anakuja na kikosi cha ubarozi, Kukupiga. Ukiomba ukasimama we ukamshinda, inahama vita, anapewa barozi wa kijiji. Anapigana, ukishinda anapewa barozi wa kata. Unapigana, ukishinda anakuja barozi wa tarafa. Unapigana, ukishinda anahama, anakuja barozi wa wilaya, mchawi wa wilaya. Anapigana na wewe, ukimshinda anabadilisha, anakuja wa mkoa sasa. Unapigana naye, ukishinda anakuja wa kanda, mikoa kadhaa. Anapigana, ukimshinda huyo anakuja waziri wa kichawi. Waziri ya kwanza, wizara ya kwanza kushindana na wewe ni wizara ya ulinzi, ambayo ni majeshi ya kipepo. Sasa wizara ya ulinzi sio polisi, sio mwanajeshi. Wanajeshi wa kuzimu hawajali hata kama wewe ni meja jenerali wa hapa Tanzania, wanakutafuna kama mboga tu. Wale wana silaha ambazo sio bunduki, wana risasi za kipepo ambazo wana uwezo wa kukupiga ukafa na ukaoza ndani ya dakika 10. Wale wataanza kukusakama, ndo ile unakuta ugonjwa huu unapima leo, yani hujawahi kuugua chochote, umekohoa mara moja asubuhi, unafika hospitali kupima, kifua kikuu kimepea, moyo umedunda kidogo, ukajisikia dalili za homa, unafika hospitali kupima, presha iko 194. Wanakwambia la, tunakulaza, tunakulaza. Wewe usifanye haraka kukubali, unashambuliwa na jeshi. Hiyo vita haijasimama, uko kwenye hatua ya tatu. Umewashinda wachawi wa kanda maalum, sasa uko kwenye wizara. Ukitoka hapo wanakuja wizara ya damu. Wizara ya damu sasa misiba inaanza. Unaweza ukakuta yule rafiki unayempenda uliyeshikamana naye ghafla anadedi. Unajiuliza, na fulani amekufa, tegemeo langu, Mungu kwa nini umenifanyia haya? Kumbe hamna, wamempiga huyu ili ile damu yake waipate kafara, waondoe tumaini kwako, wakupate nguvu ya kukupiga. Maana madhabahu yoyote inaimarishwa na kafara au sadaka. Madhabahu yetu walokole inaimarishwa na damu ya Yesu, lakini madhabahu ya kichawi damu ya watu. Kwa watapiga, hiyo ni wizara ya damu. Wakitoka wizara ya damu inakuja wizara ya nishati, umeme. Wanaanza kukupiga mishale. Wakitoka kwenye nishati wanahama kwenye madini. Unajua mwili wa mtu una madini 14. Ili uamini we mwenyewe tu unaweza ukachukua kalamu yako, chukua karatasi weka chini, alafu chukua kalamu, jivuruge hivi kichwani, iweke ile karatasi, nyenyua, inapanda na kalamu yako. Ni kwa sababu una madini. Wakishashambulia madini wanakupiga kimwili na kiroho. Kila milango ya mafanikio yako wana broko. Unajikuta kila unakokwenda pagumu. Hata yule uliyekuwa unajua huyu anaweza akanikopesha hela, hakukopi na anakuwa adui. Uko kwenye wizara unapigana. Zikiisha wizara zote, anakuja rais sasa wa kichawi. Huyu rais anakuja na option hizi: ama ufe, ama Akakutaje kwenye kiringe kikuu cha taifa. Kiringe chenyewe ni hiki. Akipigana na wewe, ile vita sasa ni nzito. Yaani ndo hapo unashangaa kama una mke, mke anakuacha anaenda kwao, kama una kazi unafukuzwa, kama una nini, yani kila sehemu panabana, hadi kanisani vita inainuka. Yaani unabaki peke yako. Hiyo ni vita sasa ya rais. Ukishinda hiyo, anakuwekea alama huyo rais. Walokole wengi huwa wana alama, wale waliosimama sawa na Mungu wana alama. Ile alama ni chata ambayo haiweki kwa hiari, ila anaweka kwa lazima. Kwa mfano vile mwanajeshi aliyefuzu mafunzo yote ya jeshi huwa anapewa medani na heshima ambayo inamtambulisha akiwa nayo popote, kuanzia mgambo mpaka mwanajeshi kanali, lazima atafanyaje? Atasaruti. Kwa nini? Anajua huyu ni mkubwa. Na sio kwamba anaweka kwa hiari yule mkuu anayekuvika, ni kwa sababu umepigana kila mikiki na hatimaye umefanyaje? Umeshinda. Kwa hiyo na yule rais anaweka alama. Ile alama inakaa sehemu tatu kwenye mwili. Sehemu ya kwanza ni kwenye paji la uso hapa. Sehemu ya pili ni kifuani hapa. Sehemu ya tatu ni kwenye kiganja cha mkono wa kulia. Hii alama ya hapa, hapa huwa ndio kuna mlango mkuu wa nafsi ya mtu kuchomoka na kuibiwa. Kwa hiyo akikusoma tu hivi, akikuona hivi tu, anasema astaghfirullah toba wala ina salamta fi falikafiruna a'udhu billahi minash shaitani rajim. Huku anarudi nyuma, anatema mate mara tatu, pu pu pu, anaanza na kutafuta njia nyingine. Kwa nini? Anajua wakuu wote wameshindana na huyu kawashinda, nikijipeleka ni majivu. Kwa ukiona mtu anaanza kusema msimuone yule fulani, yule ni mchawi sana, ni mchawi, wewe una alama, ulishatafutwa umeshindikana. Alama ya kifuani, wakitaka kuchukua kivuli cha mtu, maisha ya mtu, kazi ya mtu, elimu ya mtu, huwa wanavizia amelala, wanakuja na fimbo yao, wanamtaja jina lake mara tatu. Wakitaja lile jina lako la kuzaliwa mara tatu, maana yake ndo kitovu chako. Wanaipiga ile fimbo kifuani, pa! Wakiinua hivi, wewe kivuli ndo kitalala, ila wewe halisi unaamka nao. Kwa hiyo ukiamka nao, wanachukua maji ya maiti, wanachanganya na zamzam, wanakuogesha. Wakikuogesha, wanachukua kitu kinaitwa nyagiman, yani nguvu ya hazina ya nafsi, ambayo ni uwezo wa kufanikiwa. Sasa yale maji ya maiti, kazi yanayoifanya kwako ni kwamba kila kitu chako kinakufa, ila cha kwao kinaendelea. Unakuta hata umebuni kufanya mradi fulani, hujamwambia mtu yeyote, walishajua kama unataka kufanya biashara fulani. Alafu wanaweza wakakujia hata wakakwambia, nimeona unataka kuanzisha biashara fulani, fanya utafanikiwa. Unajiuliza amejuaje? Ana nyagimani ya kwako. Kwa hiyo wanapoweka alama hapa, maana yake ni kwamba nguvu alionayo huyu imefunga milango yote ya yeye kuguswa. Kwa hiyo atakayemgusa yeyote, kitakachomkuta kuzimu isihusike, apambane yeye mwenyewe. Yani wamekunawa. Lakini ile ya mkono, unaona, unajua huu mkono wako? Hebu angalia mkono wako. Si unaona una maalama alama?
Hizo alama alama na mikato mikato ni maisha yako wewe. Yaani hiyo inakuelezea kwamba wewe upo duniani ili uishije, ufanye nini. Ndio maana huwa naambiaga watu wote wanaoombea, Mungu nipe ajira, nimeapply kazi miaka mingi siajiriwi. Wewe sio kila mtu ana nyota inayomwambia aajiriwe. Kuna wengine wewe sio wa kuajiriwa, ni wa kuajiri wengine. Kuna mwingine sio wa kuajiri wengine wala sio wa kuajiriwa, ila ni wa kupambana na fursa zako mwenyewe. Bwana atusaidie sana. Na utajuaje huu mkono? Hiyo ndiyo inaitwa nguvu ya kufanikiwa. Wewe mfano, naomba nitoe mfano kwako. Wewe umeokoka haurogwi. Nitoe mfano, fanya hivi tu. Unaona mzee, wewe hautakiwi kuajiliwa na mtu. Wewe hautakiwi. Mtu wa kwanza ni wewe. Ila wewe una nguvu kubwa ya maneno. Yaani kitu chochote unachokiongea kinaumba. Wewe hata gari unaweza ukawa nalo, yaani liko mdomoni. Una uwezo wa kumwambia mtu fanya hiki na hiki na hiki na hiki, akafanya, akafanikiwa, akakuleta utajiri kwako. Lakini kwenye mkono huu nguvu yako kubwa ya mafanikio iko sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, mke wako. Mke anatakiwa awe karibu na wewe akushauri, maana mamlaka ulionayo ina uwezo wa kuua pia. Kwa hiyo control yako ni mke. Yaani wewe unaweza ukamwambia mtu Bwana akukemee kesho usiamke, na asiamke kweli. Wewe mwenyewe ukitaka ujue hiki, jipeleleze. Watu uliowatamkia mema wakoje na watu uliowalani wakoje. Sio kwamba wote tuko hivyo, ni wewe. Ila mke wako akiwa na wewe anakupunguza yale makali na anatuliza fursa zako. Lakini ile nguvu, yani wewe unatakiwa kuwezesha watu maono wao wapambane kule. Kwa washirika wa umu, msikilizeni huyu bwana, mtatajirika. Mko na mtu mkubwa humu. Bwana asifiwe sana. Kila mtu mkono wa kwake unamueleza. Kwa hiyo wachawi huwa wanakuja na fimbo wakitaka kuyaharibu mafanikio yako yote, wanawinda mkono, wanauchapa ile fimbo yao. Cha! Wanakutaja kama Elia. Elia. Kama una nguvu nyingi za rohoni, wakiinua ile fimbo haiinuki na warudisha. Hapo wanajua shughuli ngumu, huyu ana mzimu mkali. Kama una nguvu ya Mungu na Roho Mtakatifu yupo, wakiinua panainuka majamaa tofauti na wewe yenye panga za moto, wanarani wanakimbia. Ndio unakuwa usalama wako. Bwana asifiwe sana. Sasa ile alama unayowekewa hapo, maana yake ni ulinzi, kwamba atakayemgusa huyo mtu kuzimu ilishamuona ni nuksi kwetu. Kwa hiyo atakachokitamka kwako kikikupata, sisi idara zote na wizara zote tumeshamwachilia, hatutakusaidia. Kwa hiyo hapo kila mtu atakuita mchawi, kila mtu atakuwa na kuuliza wewe mganga wako yuko wapi? Nionyeshe mganga anayekusaidia ili na mimi anisaidie. Sio kwamba una mganga, umevuka vita ndogo ndogo. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo mlokole, nikutie moyo. Bwana asifiwe. Usifanye haraka kumkatia Mungu tamaa, ila ni madaraja ya vita zako. Komaa, pigana. Mungu akikupa watu wawili watatu wa kusimama nao pamoja, simama, jitie nguvu. Ukishinda utaona mwenyewe matokeo. Kuna mtu mmoja mfano nimtaje, sasa hivi ni marehemu.
Yule alikuwa anaitwa Moses Kulola. Yule alikuwa na alama sio ya Tanzania, alikuwa na alama ya dunia. Yaani yule master wa viringe vya dunia ameshamtafuta, akashindana naye, akamkosa kwa njia ya kansa. Yaani zile point ambazo combination inashangilia kwamba anakufa Moses, wakashangaa kansa inayeyuka, Moses anapona. Wakamwekea hiyo alama. Faida ya ile alama, akiwa anafanya mkutano Nyamagana Mwanza mwaka 2011, tulitumwa. Yaani mimi nilikuwa mpaka nikitumwa, ujue hicho kiringe ni kizito. Tukawa wachawi zaidi ya 370. Tunaenda kuharibu ule mkutano, tumuue na yeye. Majoka kuu yote matatu tukayapeleka pale. Mkutano ni Jumanne ijayo. Jumatatu ya leo tukaanza kuroga. Tukahamisha viringe vya Afrika Mashariki vyote, vikazingira Busisi yote, kwenda mpaka Usagara, kwenda mpaka kule Magu kote kuzunguka. Yani Mwanza ikawa katikati, na nsio yote kwa machifu wetu ilikuwa imeenea. Sasa cha ajabu, tumeshafunga rada zote mpaka tutakavyomuua. Tulishafanikisha mpaka kwenye eneo jukwaa hili hapa, joka kuu yuko hapa. Tulishasuka rada zote, darubini zote, misukule karibu elfu ngapi yote iko pale. Mimi nilikuwa nimekaa mlima wa Busisi hapa na mcheki kwenye rada yangu darubini inayoona miaka 10 ya mbele ya mtu. Wewe nilichokiona sitasahau. Ndio maana yule bwana acha apumzike kwa amani. Yaani aliposimama, anavotoka kwake mpaka kuja hapo hatukumuona. Alivyofika jukwaani hatumuoni. Tuliyemuona mwepesi ni mtoto wake Dani, ila yeye Moses hatukumuona. Akaja kamama kamoja hivi kazunguzungu, kamevaa suruale na kibode hivi cheupe na mawigiwigi, kakawa kanajinani kanaji ongea ongea pale, tunakaangalia kwenye rada kepesi. Cha ajabu wakashangilia wale vijana wa pale wanajiita nani nani, CGM sijui CGM moto moto sijui moto, wanapiga mavuvuzela pale, tunaangalia huyo Moses atatokea wapi? Tulisikia yo, alivyosema tu yo, misukule yote kufa pale pale. Nikajua huyu hatumuwezi mpaka haikufuru Taurat. Tukaanza kurudi nyuma tujisalimishe. Alifanyaga hivi, kwa jina la Yesu, wewe joka kuu tegemezi la Afrika Mashariki likaonekana mbele ya jukwaa. Akasema, na nakutisha, hauna mamlaka, wakushike na wakuue. Ndugu yangu, yani hadi vijana na waona wenye ACD 6 wanapiga joka lenye ACD 500. Wakaua joka letu na wakachoma moto. Ile tunaanza kupandisha nguvu, tuunganishe nguvu ya kimataifa. Wachawi 170 walikufa mbele yangu hivi naona pale pale. Na unajua ukifa kwa moto wa mlokole, nyama yako ni mbaya, hailiki hata kwenye kilinge. Kwa hiyo ni wakutupa kwa usalama. Tena mnatupa huku mnaenda kinyume nyume, ili hata uso wako usimuone huyo kafiri aliyekufa.
Tukapata hiyo hasara. Tulipoenda kumshitaki kwenye kitabu cha kuzimu, tukakuta alishakufa zamani. Hapo ndo tukachanganyikiwa. Anakufaje mtu wakati tumemuona kwa macho? Kumbe mtu akiokoka duniani, kuzimu inaita ameshakufa. Mtu akitenda dhambi duniani anazaliwa kule kuzimu. Kwa hiyo ukifa kule, kumbukumbu zako kule hazipo, hata uwezo wa kuishika detail yako haipo. Kwa hiyo tunabaki tunajifariji, tusubiri haikufuru taulati. Yaani utende dhambi ndio tukutafute. Hatukumuwezaga yule Moses mpaka alikufa. Na kifo cha yule, asikwambie mtu yeyote eti yule alienda motoni au yuko Freemason, ni uchafu tu wa vyama vya shetani. Ila vyenyewe tu, hata ninavyoongea hivi, humu Dar es Salaam ndo tulikuwa na madhabahu nyingi. Magwiji wengi wanajua hiki ninachosema. Yule bwana tulimshindwa. Kwa hiyo nataka nikutie nguvu mshirika mlokole. Bwana asifiwe. Pambana. Pambana. Mungu akiwa upande wako, hakuna aliye juu yako. Utaumwa ndio, lakini haufi. Utapata shida, lakini sio kama wapagani. Utakosa pesa, ila pale unapochoka msaada wa Mungu unatokea. Pale akili zako zinapoishia, Mungu ndipo ataanzia. Pambana, weka msimamo na Mungu, usiachie adui akaharibu maisha yako. Sema amen. Ubarikiwe sana.
Praise the Lord. Promover TV, incorporating with Pastor Amiel Katekela Ministry, presenting the Pastor Katekela Abroad Tour. This is a gospel tour in foreign countries, including USA, Canada, and Austria. This tour is from the end of 2024 to the beginning of 2025, whereby Pastor will be visiting the country purposely to preach, pray, make intercession, and also to have individual prayers to people. The target is to all people who are thirsty of the true gospel of revival for the churches in the USA and other countries. If you need him in your church, please let us know in advance. Also welcome to make your donation to enable this visit, because more than 3,000 USA dollars still needed for the travel. Send your offer to this number, M-Pesa Tanzania, +2557 66637238. Registration name, Eric Mwesiga Audax. For more information, please call us and keep following Promover TV on YouTube. May you be very blessed.
Hazina mamlaka juu ya watu hawa, bali utukufu na heshima yako Mungu itatawala kwa jina la Yesu. Kila mwenye pumzi na aseme amen.
Promover TV wakishirikiana na huduma ya mchungaji Amiel Katekela wanakuletea ziara ya Katekela Ughaibuni 2024 na 2025. Hii ni ziara ya Injili katika mataifa ya nje ikiwemo USA, Canada na Australia. Ziara hii ni kuanzia mwisho wa mwaka 2024 mpaka mwanzoni mwa mwaka 2025, ambapo mchungaji atatembelea mataifa hayo kwa ajili ya kuhubiri, kufanya maombezi na kukutana na mtu mmoja mmoja. Walengwa ni watu wote wenye kiu ya Injili ya kweli ya uamsho. Kwa makanisa ya majimbo ya USA na mataifa mengine tajwa, ikiwa unahitaji kuhudumiwa kupitia ziara hii, tafadhali toa taarifa sasa katika mawasiliano yetu. Watu wote mnakaribishwa kutoa sadaka zenu ili kuwezesha ziara hii, kwani zaidi ya US dola 3,000 bado zinahitajika kwa ajili ya safari. Tuma sadaka yako kwenda namba hii ya M-Pesa Tanzania. Anza na alama ya jumlisha 255 766637 238. Jina litakuja Eric Mwesiga Audax. Kwa taarifa zaidi tupigie na endelea kufuatilia Promover TV. Ubarikiwe sana.
Ninamtaja Roho Mtakatifu hapa. Ninaliita jina la Yesu hapa.
Ninaiachilia nguvu ya uzima.
Promover TV, a home of testimonies.